Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika ofisi zetu za mabaraza zilizoko Ufipa Kinondoni. Kwa majina naitwa Felius Festo Kinimi, ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Nimewaita mahali hapa kuzungumza na ninyi juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni tatizo sugu la ajira ambalo linaendelea nchini kwetu. Katika historia ya maisha ya Kitanzania, elimu ilionekana kama mkombozi wa familia nyingi. Wazazi wetu walitusihi tusome wakiamini kwamba elimu ndio ukombozi wetu. Kuna wakati walisema soma ili unaishi na maisha mazuri. Na kweli tuliamini hivyo. Vijana wakawekeza nguvu kwenye kusoma, wazazi wakawekeza kwenye kuwasomesha watoto wao, wakatumia gharama nyingi, wakauza rasilimali zao ili kuhakikisha watoto wao wanapata elimu ambayo waliamini wao ni mkombozi wa maisha yao na itawafanya vijana wao waweze kuishi maisha mazuri ya kujitegemea na kujikomboa. Lakini kwa siku za hivi karibuni, elimu hiyo ambayo iliaminika ni mkombozi, kutokana na uzembe wa serikali ya CCM isiyokuwa na maono na isiyoweza kufikiria kwa ajili ya vijana wa taifa lake, elimu imegeuka mzigo kwa wazazi. Elimu hiyo imegeuka mzigo kwa vijana wenyewe ambao wameipata, kwani haijawa na msaada wowote kwao, bali imekuwa ni chanzo cha kuongezea mzigo na msongo wa mawazo. Vijana hawana matumaini tena na maisha, hawajui hatima yao ya kesho ni ipi, na hawajui watawezaje kuendesha maisha yao ikiwa wamesoma kwa gharama kubwa, wazazi wamewekeza kwa ajili yao, lakini bado elimu hiyo haijawasaidia chochote kwenye kuwatengenezea maisha yao. Tumekuwa na tatizo la ajira ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, sio tatizo la jana wala sio tatizo la juzi. Tatizo la ajira kwenye nchi yetu limeanza kuwa sugu tangu mwaka 2014. Nakumbuka mwaka 2014 mwezi wa 7, idara ya uhamiaji ilitangaza ajira. Usaili ulifanyika katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Nafasi za tangazo zilikuwa ni 70, lakini waliokuja kwenye usaili walikuwa ni wanafunzi 1000. Hiyo inaashiria ni kwa namna gani tatizo la ajira limeanza kuwa sugu kwa muda mrefu. Sio tatizo la jana wala la juzi. Ni tatizo ambalo limekolea kwa zaidi ya miaka 9 sasa. Lakini bado kwa miaka yote 9 hiyo hatujaona mkakati, mpango kazi wa serikali ya CCM kumaliza tatizo hilo. Ni mpango ambao umekuwa endelevu na inaonesha kila mwaka vyuo vikuu vinazalisha wataalamu ambao wanazidi kuongezeka mtaani. Kwa hiyo kwenye uzalishaji na uhitaji tuna kipengele kimoja sasa hivi ambacho tunakitekeleza tu. Tunazalisha, lakini uhitaji hauonekani ni wapi vijana hao wataalamu wanaozalishwa kila mwaka wanakwenda. Vyuo vikuu kwa level degree kila mwaka vinazalisha wasomi wasiopungua 50,000 wataalamu kila mwaka. Lakini kwenye wasomi hao 50,000 wanaozalishwa kila mwaka, serikali ya CCM imeshindwa walau kila mwaka kwa ajili hata 5% ya wasomi hao ambao kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira. Imeshindwa na imegoma kabisa kuajiri vijana hao kwa sababu haijali kuhusu wao, haina maono kuhusu wao, na inaamini vijana hao hawawezi kufanya lolote kwao kuwalazimisha kuwaajiri. Ndio kiburi chao kilipo hapo. Kwa takwimu nyepesi tu, kwa miaka 5 nyuma, mwaka 2017 wasomi 46,294 walihitimu mwaka 2017. Mwaka 2018 wasomi 49,154 waliingia kwenye soko la ajira. Mwaka 2019 wasomi 51,228 waliingia kwenye soko la ajira. Mwaka 2020 wasomi 48,621 waliingia kwenye soko la ajira. Mwaka 2021 wasomi 54,810 waliingia kwenye soko la ajira. Na katika wasomi hao kada ambazo zinazalishwa kwa wingi ni kada ya elimu, kada ya biashara, kada ya madawa na kada ya sayansi ya afya. Ndo kada ambazo zinazidi kuzalisha wasomi wengi, lakini ndo kada hizo hizo ambao wasomi wake au wataalamu wanaozalishwa hawapati ajira, hawahitajiki na serikali ya CCM na watengenezewi mfumo wa kujiajiri na serikali hii ya CCM. Takwimu hizi zinaashiria nini? Takwimu hizi zinaashiria kwamba serikali ya CCM haitengenezi fursa kwenye nchi hii na imekosa maono ya kutengeneza fursa kwa ajili ya vijana wake. Kwa kuwa kama serikali ingekuwa inatengeneza fursa, basi tatizo la ajira lisingekuwa kubwa kiasi hiki na lingepungua. Fursa zikitengenezwa, vijana wanaajiriwa. Fursa zikitengenezwa, wahitimu na professionals wanahitajika sehemu. Lakini kwa kuwa hamna fursa zinazotengenezwa kwenye nchi yetu, ndio maana tunapata mzigo mkubwa wa wasomi ambao wako mtaani bila kuhitajika na bila kuwa sehemu yoyote, kutokana na kwamba serikali ya CCM imeshindwa kutengeneza fursa. Jambo la pili ambalo tunaashiriwa au takwimu hizi zinaashiria ni kwamba serikali ya CCM imekosa maono ya kuliongoza taifa hili. Huwa anasema rasilimali ya kwanza kwenye nchi yoyote ili nchi iweze kuendelea ni uongozi bora. Basi kwenye nchi ya Tanzania ambayo ina rasilimali nyingine zote za kuifanya ifanikiwe na kufanya fursa zitengenezwe kwa ajili ya vijana wake, imekosa rasilimali moja kubwa sana ambayo ni uongozi bora. Serikali iliyopo haina maono ya kufikiria kwamba tunatengeneza nini kwa ajili ya kesho.
Tunatengeneza nini kwa ajili ya kutengeneza fursa za ajira ya vijana wetu? Tuwekeze sehemu gani ili vijana waweze kuajiliwa? Tuwekeze sehemu gani ili wahitimu hao ambao wamewekeza kwa gharama kubwa kupata elimu waweze kupata sehemu ya kwenda na elimu hii iweze kuwakomboa? Imekosa maono. Jambo la tatu ni serikali ya CCM hii haijali kuhusu vijana wa taifa hili. Serikali wameziba masikio, wamekuwa viburi, wameamini vijana wa taifa hili hawana uwezo wa kufanya chochote kuwalazimisha wao kuajili. Wameamini vijana hawa hawana maana yoyote, ndio maana wamewaacha waendelee kuwekeza kusoma bila kuweza kuwatengenezea misingi wao kupata ajira ambayo ni haki yao ya msingi, bila kuweza kuwatengenezea misingi na mianya ya kujiajiri kama ambavyo wanawaambia kila siku jiajilini. Tumesikia hizo kauli zikitoka kila siku, viongozi wa serikali wa CCM wakiwaambia vijana wetu, vijana mkajiajiri. Viongozi hao ambao wameshindwa kujiajiri wakaenda bungeni huko, wakaenda kuwa mawaziri kwa ajira za Watanzania, wanawaambia vijana ambao wametoka chuo jana bila kuwa na mtaji wowote na misingi ya kujiajiri haijatengenezwa kwao, kajiajirini. Yeye anayekwambia ukajiajiri, yeye ameshindwa kujiajiri, yupo kwenye kuiba pesa za serikali na kodi zetu. Ndio kitu ambacho wanakifanya. Jambo jingine ambalo tumeona likiendelea, na niwapongeze kwanza taasisi ya walimu ambao serikali imegoma kuajiri. Wenyewe wanajiita walimu wasioajiriwa. Mimi nimesema ni taasisi ya walimu ambao serikali imegoma kuajiri, NETO, Non Employed Teachers Organization. Tumeona kwenye takwimu nilizotoa nimeeleza kwamba kada ambayo inazalisha kwa wingi ni kada ya elimu, na ni kada hiyo hiyo ambao wanaozalishwa hawahitajiki, hawaajiliki, serikali haiwaajili, hawatengenezei njia za kwamba watakuwa sehemu fulani ya kuendesha maisha yao. Na ni kada hiyo ya walimu ambao serikali ya CCM imegeuza sehemu ya kufanyia majaribio ya mambo ya ajabu kwenye nchi. Yaani kila jambo lote la ovyo linalokuja kwenye idara ya taaluma, serikali ya CCM inafanyia majaribio kwenye kada ya walimu. Tumeona NETO, Non Employed Teachers Organization, wameanzisha vuguvugu la kudai haki yao ya kuajiliwa, haki ambayo ni ya msingi kikatiba na ni haki yao kuipata. Kwanza niwapongeze, na wapongezeni NETO kwa mapambano haya ambayo mmeanza. Ni mwanzo mzuri wa vijana wa taifa hili na wasomi kujitambua na kujua kwamba kuajiliwa ni haki yao na kutengenezewa njia ya kujiajiri ni haki yao ya kikatiba, ni haki yao ya msingi ambayo serikali inapaswa kuwatimizia. Vuguvugu hili limeendelea kwa siku kadhaa, wameandika waraka wakitoa matakwa yao na mahitaji yao kwamba wanahitaji wafanyiwe nini, ambayo yanaelezeka, yako wazi, yanaonekana na yanaweza kutimizwa. Niwapongeze na niwasii, niwaombe waendelee na mapambano haya bila kuchoka. Tunajua gharama za mapambano haya ni kubwa, lakini kwa kuwa wamekwisha kuanzisha, ninaamini wako tayari kulipa gharama hizo na wako tayari kupambana mapambano haya mpaka wapate haki yao ya msingi. Wako tayari kuendeleza mapambano haya bila kukatishwa tamaa na mtu yoyote, bila kutishwa na mtu yoyote, wala bila kurudishwa nyuma. Ni mapambano ambayo yanapaswa kuendelea kwa namna yoyote ile, hayapaswi kukatishwa tamaa, hayapaswi kuzuiwa na mtu yoyote, wala asitokee mtu yoyote wa kuhisi kwamba anaweza kuzuia mapambano haya. Yaendelee bila kuchoka. Na niwaombe kada nyingine zote za elimu, niwaombe kada ya afya, niwaombe wahandisi, niwaombe biashara, niwaombe kada za madawa, watu wa utumishi wa umma, maendeleo ya jamii, watu wa sayansi ya siasa, watu wa utawala, wote waunganishe nguvu hii na vijana wenzao ambao wamekwisha kuwatangulia kwenye mapambano haya. Waunganishe sauti zao na NETO. Kada zote za elimu ziunganike. Wataalamu wote ambao hawajaajiliwa tangu mwaka 2014 na kurudi nyuma mpaka huku waunganishe sauti zao kwa pamoja. Hakika vijana wa taifa hili wakiwa sauti moja, itakwenda kukomesha kiburi dhidi ya serikali ya CCM ambayo imegoma kuwaajiri, itakwenda kukomesha kiburi dhidi ya watawala ambao hawajafikiria kuhusu wao, na itakwenda kutengeneza mwanzo wa heshima ya elimu ambayo imekwisha kuanza kupotea kwenye nchi yetu. Vijana wote tuunganike kwa pamoja, tusirudi nyuma katika mapambano haya. Tuyaone mapambano haya kuwa ndio yatakwenda kutengeneza hatima yetu ambayo imepotea, yatakwenda kutengeneza hatima ya vijana wa taifa hili, na yatakwenda kuweka heshima ya elimu kesho na kesho kutwa na kuendelea. Vijana wa taifa hili watakaosoma na watakaokuwa wamesoma na waliosoma wataanza kuheshimika upya, na elimu itarudi kwenye misingi yake ya kuwa mkombozi wa familia zetu za kimaskini, kama ambavyo wazazi wetu waliamini na kama ambavyo tuliamini na tulilelewa tukifunzwa hivyo kwamba elimu ni mkombozi wetu. Tunapaswa kupigania mapambano haya ili kurudisha heshima hiyo ambayo imekwisha kupotea. Heshima hiyo haitarudi tu tukiwa tumelala. Heshima hiyo itarudi kwa vijana wa kada zote kuunganisha nguvu kupigania mapambano haya. Sisi Baraza la Vijana Chadema tumekuwa mstari wa mbele wakati wote kupigania maslahi ya vijana wa taifa hili katika elimu, haki ya kuishi, haki ya kumiliki uchumi na kuwa huru kwenye nchi yao, kama ambavyo tumekuwa tukifanya kupigania maslahi ya vijana wa taifa hili. Na katika hili tutakuwa mstari wa mbele kuungana na wenzetu NETO na kada zote ambazo zitakuwa tayari katika kupigania maslahi ya haki ya kuajiriwa. Ni vikali Baraza la Vijana Chadema Tanzania Tunalaani kwa kauli moja, kwa nguvu moja na kwa sauti moja kitendo cha jeshi la polisi kumshikilia mwenyekiti wa taasisi ya walimu ambao serikali imegoma kuajiri, Bwana Joseph Kaheza aliyeshikiliwa jana mkoani Geita na jeshi la polisi kinyemela kialamu. Tunalaani tukio hilo na tunasema tukio hilo sio la kiungwana, sio la Kitanzania na sio haki ya kumshikilia mtu asiyekuwa na kosa kwenye nchi. Tunaliomba jeshi la polisi na tunalitaka jeshi la polisi limwachie Joseph Kaheza mara moja bila masharti yoyote wala bila kumweka kizuizini tena kama ambavyo wanafanya sasa, kwa sababu kumweka kizuizini ni kuendelea kuibaka demokrasia ya vijana wa Tanzania kudai haki yao, ni kuendelea kuibaka haki na katiba ya nchi yetu. Hatutavumilia tena kuona anaendelea kushikiliwa, na tunaitaka serikali ishinikize mara moja, iagize mara moja kuachiliwa kwa Joseph Kusaga yoyote. Tuko pamoja na wao, nawaambia baraza la vijana Chadema, tunawaambia NETO na kada nyingine zote za elimu za kitaalamu ziendelee kupambana katika mapambano haya bila kuchoka. Haruta continue mapambano haya yatazaa heshima ya elimu kwenye nchi yetu. Mapambano haya yatarudisha heshima ya vijana wa taifa hili bila kuchoka.